Sikia mbiu, Yesu.
Leo tunaingia sehemu ya pili ya somo ambalo tulilianza jana. Kwa wale ambao jana walikuwepo, tuliangalia maonyo ya siku za mwisho ambayo hayasemwi sana au yamesahaulika. Tumeona kwamba mara nyingi tunapenda kuongelea matukio mengine, lakini tunasahau kwamba kuna maonyo mengine ambayo tumepewa na ni ya msingi sana. Sasa ukiangalia kile ambacho mchungaji Masilu anafundisha katika mafundisho makuu, ukisikiliza pale, ukija kwenye mahubiri ukiunganisha, unaelewa zaidi. Yaani haya tunayoyasema hayakupi wokovu. Wokovu wako ulinunuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Lakini baada ya kuokolewa, usifikiri kwamba vita imeisha. Bado adui anaendelea kupambana ili ikiwezekana imani yako airudishe tena kule ulipokuwa zamani. Kwa hiyo kinachotafutwa hapo ni imani yako itolewe katika mstari. Maana imani ni kamba ambayo inakufungamanisha na Mungu kiasi kwamba hakuna kingine kinachoweza kukutoa. Naomba hiyo sentensi uizingatie, hakuna kingine kinachoweza kukutoa kama imani yako imefungamanishwa na Mungu. Unaweza ukasema, Pastor, je, mimi ni Mkristo, nikitenda dhambi hainitoi kwa Kristo? Ninaongea kwa herufi kubwa, hapana. Nasema, kwa hiyo unamaanisha tuendelee kutenda dhambi? Warumi 6. La. Je, tukitenda dhambi inanitoa kwa Kristo? Hapana. Je, niendelee kutenda dhambi? Hapana. Umechanganyikiwa au umechanganywa? Eh? Eh? Hujaelewa? Ndio hiyo nataka hiyo. Haya. Ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Vikaanza kutajwa. Mwisho anahitimisha anasema hakuna kitakacho. Biblia imesema hakuna. Wewe unasemaje kipo? Haya. Kuna maswali pastor aliuliza ya msingi sana. Ndio maana natamani mchungaji, kama itakupendeza Pastor Masilu, ifike siku fulani hapo usifundishe, watu tu waulize tu maswali tu. Huenda watapata zaidi ya hapo. Niulize ni swali moja. Hebu naomba mama mmoja au baba mwenye watoto watatu au wawili, yaani kuanzia wawili kwenda juu, ulibarikiwa kuwa na wawili kwenda juu. Njoo tu hapa, uwe ni baba uwe ni mama, mtu mzima, njoo. Ambaye naweza nikamuuliza swali. Njoo tu. Microphone nyingine iko hapa. Tutaelewana tu hivi hivi. Hivi mnajua damu ya Yesu ni kubwa kuliko akili yako inayoweza kufikiri. Ndio maana pastor akasema hivi, hivi mnadhani alikufa kwa ajili ya mtu ambaye ameiba kalamu mahali fulani, au yani kwa kosa la kuiba simu? Yani kuiba simu ni cheap. Yani kuiba simu kumlete Yesu. Mzee, kuna watoto wangapi Mungu amekubariki nao?
7.
Kristo wa neema yote. Huyu anafaa kuwa hapa mbele. 7 sio mchezo. Kizazi hiki cha leo hawezi kufika hapa. Nikuulize swali. Ni kitu gani, ni kosa gani mtoto wako atalifanya umkane milele, useme huyu sio mwanangu kabisa?
Nilipokuwa kule duniani nilikuwa naweza kufanya vile.
Baada ya kumpokea Yesu.
Hapana, mtoto wangu ni wangu tu.
Umesikia vizuri eh? Jibu lake liko vizuri kabisa. Nilipokuwa kule duniani ingewezekana, ila baada ya kumpokea Yesu halipo. Sasa, huyu ni mwanadamu. Je, huyo Mungu ambaye hana dhambi, haguswi na dhambi, upendo huu anaosema hapa bado kuna athari ya dhambi iko ndani yetu, si ndio hivyo eh?
Je, Mungu ambaye upendo wake haujaathiriwa na dhambi, ni nini utakachokifanya ili akufukuze? Nisikilize vizuri. Huwezi kufanya chochote akufukuze, ila unajifukuzisha mwenyewe kwa kutilia mashaka upendo wake kwako. Yeye imeingia akilini? Mzee, rudi tu sasa. Yaani siku utakaposema ninaona mimi hanitaki, sio yeye aliyekufukuza, ila ni wewe umejifukuzisha mwenyewe. Sikia maneno yake, anasema hivi: ajaye kwangu sitamtupa. Kwa Kristo, nisikilizeni kidogo. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kaangalie mgogoro wa Yesu na Petro kwenye meza ya Bwana. Petro anasema nioshe mwili mzima. Yesu anasema aliyeoga ila kufanya nini? Mtu aliyempokea Yesu haogi tena, ila tunaosha miguu. Unasema tunaoshaje miguu? Kila siku, kwa sababu ya ile hali iliyoko ndani yetu, hamaratia, uovu ulioko ndani yetu. Utajikuta kanisani umemjibu vibaya mwenzako. Kweli si kweli? Utajikuta mwanaume kuna mahali umepita mahali tu hivi macho yako yakaangalia, umenielewa. Sasa usipoelewa kwamba inatakiwa hiyo miguu ifanye nini? Ioshwe. Unaweza ukafikiri unatakiwa ukaoge tena. Ndio maana tuna mgogoro watu wengine, ametenda dhambi, anaijua yeye mwenyewe, huenda na mtu wa pili, alafu anaenda kwa kanisa anahitaji ubatizo. Biblia unaisoma vizuri kweli? Tukienda kwa staili tutabatiza kila kukicha. Aliyeoga hatakiwi kuoga tena isipokuwa kunawa nini? Miguu. Sasa unasema pasta anafanyaje? Nenda kamuulize mzee Yohana, atakwambia watoto wangu wadogo na uandikia haya ili kwamba msitende dhambi, lakini kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Laiti wa Kristo wangelifunguliwa akili zao wakajua kafara hii ilivyo kubwa kuliko kosa. Hailingani na kosa hata kidogo. Hasa hiki ambacho nakwenda kukuambia, ndio maana natoa tahadhari. Usije ukadhani hii ndio inayokufanya wewe uende mbinguni. Hiki ninachokuambia, mbingu yako imenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hiki ninachokuambia leo kwamba kisikulemee ni ili ile siku isije ikakujia namna gani? Ghafla. Kwa sababu shetani anapenda kuitoa imani yako kwa Kristo ikajengwa kwako wewe mwenyewe. Na niliseme hili niondoke, Pastor Masiru ataliweka vizuri kwenye masomo yake vizuri. Yeyote anayeamini kuokolewa kwa matendo yake mazuri ana roho ya mpinga Kristo. Magumu ila kameza. Ukiamini kwamba una matendo mazuri ambayo yanaweza kununua wokovu, wewe una roho ya mpinga Kristo. Kamuulize Martin Luther kwa nini aliamua kujitenga na kanisa Katoliki wakati ule. Mgogoro ilikuwa ni kwamba kanisa Katoliki lilikuwa linafundisha wokovu kwa njia ya matendo. Fanya hivi usamehewe, nenda ukapande maua kanisani, nenda ukapande ngazi, nenda ukatoe hiki, nenda ukafanye hiki. Luther akasema hapana, nimesoma Warumi nasema ni kwa neema na neema peke yake. Akaanza kugombana na kanisa. Na nyie wa Sabato nimnisikilize vizuri, siku utakapoamini kwamba kwa kushika Sabato kwako kuna kupeleka mbinguni, umekuwa na roho ya mpinga Kristo ndani ya kanisa la Wasabato. Shike mkono jirani yako, mwambie ni kagumu ila tukameze hivyo hivyo. Ndio utaelewa kwa nini Yesu haji. Maana kama walio wake tu hawajaelewa kafara yake, wanazozana kwa vitu ambavyo hata havina mbolea. Unajua kuna saa tunagombania vitu ambavyo sio wokovu, eh? Havina uhusiano na wokovu kabisa. Wala havina kabisa kabisa. Lakini tunagombana kabisa. Sasa katika ugomvi huu na hii misongo hii, anasema hivi, msipokuwa makini, msipokuwa macho, Hii migogoro ya dunia kwa ujumla, migogoro ya kidini, migogoro ya kimadhehebu. Nikisema dhehebu usifikiri kwamba ninaongelea Pentecost, ninaongelea Mennonite, ninaongelea Assemblies of God. Usinipeleke huko. Mimi siongei hayo. Ninaongelea madhehebu, namaanisha ndani ya kanisa la Mungu pia kuna madhehebu. Kama hujui maana ya madhehebu, ndani ya dini ya Kiyahudi kulikuwa na madhehebu. Mojawapo ilikuwa ni Masadukayo, ilikuwa ni dhehebu. Tena ndio walikuwa makuhani wakuu wakati huo. Kulikuwa na Mafarisayo, walikuwepo, ni dhehebu ndani ya dini hii moja. Kulikuwa na Waselote ndani ya dini hii, kulikuwa na Wanazarayo kwenye dini hiyo hiyo. Na nikwambie hata sisi tulivyo hapa tupo kwenye kanisa moja, Waadventista wa Sabato, lakini ndani yetu tuna madhehebu yetu. Kuna ambao wakila nyama ni dhambi, kuna ambao wanaweza wakala bado wakaenda mbinguni. Unaanza kuelewa sasa eh? Hayo ndio madhehebu yaliyoko humu ndani. Wote ni kanisa hili moja. Kuna mwingine akiona mhubiri amehubiri bila kuvaa tai, anaona hana Roho Mtakatifu. Kuna mwingine anasema hata akivaa tisheti mimi sioni shida yoyote. Kuna mwingine mkibadilisha mfumo wa ibada tu, sadaka ikawa mwisho na hubiri likawa la kwanza, umeingiliwa. Madhehebu, hayo ni madhehebu. Kuna humu kwenye hili kanisa hivi madhehebu yapo. Kuna mwingine anaamini ombi halisikiki mpaka apige magoti. Mimi hivi nilivyo unavyoniona, baada ya kuelewa hili kwa kina, sitaki kuingilia dhehebu. Simenielewa ninavyoongea madhehebu eh? Kwenye mfumo wetu. Nimekuambia usinipeleke kule, mimi naongea na nyie. Sitaki kupewa msongo na dhehebu lako. Yaani kama wewe unaamini ili usikiwe mpaka upige magoti, mimi sina shida na wewe. Songa mbele. Mimi dhehebu langu mimi katika hii kanisa la Sabato, dhehebu langu mimi naamini Mungu ananisikia hata kama niko chooni. Ukishawishika njoo ujiunge na mimi, sina tabu. Sisi tunaanza kuelewana sasa. Yaani mimi naamini katika dhehebu langu mimi, ninaamini kabisa baada ya mimi kuokolewa lazima tabia yangu ibadilishwe na Roho Mtakatifu, lakini tabia yangu haichangii wokovu wangu. Imeingia akilini vizuri? Nikiokolewa lazima tabia yangu ibadilishwe ipelekane na neno. Hiyo naamini kabisa. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini ninaamini matendo yangu mazuri, hata kama yawe mazuri kiasi gani, hayanunui wokovu wangu. Ulinunuliwa kwa kafara ya Kristo Yesu. Ni kubwa kuliko kuto kuiba zaka. Kubwa sana. Yaani kafara ya Kristo niilinganishe. Kuna bwana mmoja, kwa wale mliosikia kisa chake, alifundisha Madam Devota pale Dodoma Kati. Aliokota dola, sijui ilikuwa ni dola elfu ngapi, za kutosha tu. Niweke mahesabu ya kwangu maana sikumbuki idadi vizuri. Dola 10,000. Dola 10,000 sio hela ndogo. Akampelekea mfanyabiashara, akamwambia nimekurudishia dola zako. Mfanyabiashara yule akashangaa, sema, ha, wewe unaokota dola 10,000 alafu unarudisha? Akasema ndio, narudisha, maana mimi siwezi kuiba hela ya mtu. Yule bwana akasema hii si kawaida, naomba niite vyombo vya habari ili niweze kuchukua hili tukio, waone jinsi ulivyo mwaminifu. Akamwambia hapana, usichukue. Akamwambia kwa nini? Akasema unaona mwanamke niliye naye hapa sio mke wangu, ni mchepuko. Kwa hiyo tafadhali sana. Kwa hiyo kwenye dola amekuwa mwaminifu kurudisha dola 10,000, lakini ameshindwa kuacha mchepuko. Sijui kama inaingia akilini hiyo. Ndipo utaelewa kwamba hata kama ujidai wewe ni mtakatifu kiasi gani, utakuwa una uimara sehemu moja, una udhaifu sehemu ya pili, bado unahitaji neema kila siku. Hakuna mtu anaweza kusimama. Ndio maana hata wakati mwingine ukiona watu wanapondana kabisa kwenye mabaraza, kwenye mashauri ya kanisa, unawatazama wanavyomshambulia mwenzao ambaye anaonekana amekosa, unaangalia, unasikia machozi kutoka, kwa sababu unasema laiti ungelijua Una mzigo wako ila tu haujafunuliwa. Siku watu wakijua ya kwako kwenye hili baraza, utafutwa mchana kweupe. Na habari hata ile fungu hatulitendei haki. Linasema ndugu yako akikosa ukamuonye, si ndio hivyo eh? Akikubali umempata nani? Ndugu huyo. Anasema kama hasikii chukua watu wangapi? Wawili. Alafu baada ya hapo anasema asipowasikia Asipowasikia ndugu wawili liambie kanisa, si ndio hivyo eh? Anasema kama hatalisikia kanisa. Uko sawa eh? Ndipo tumfanye kama mataifa na mtoza nini? Ushuru. Sisi huwa tunampeleka kanisani ili afanywe mataifa na mtoza ushuru, sio ili asaidiwe arudi kwenye mstari. Kuna mtu kati yenu ambaye jina linatajwa la kufuta ushirika, ambaye ananyoosha mkono anasema ninaomba tuache kwanza nimwende nikaseme naye, ili ikiwezekana tumempata nduguye. Mkimwendea na amegoma, mna haki, mfanyeni kama mataifa na mtoza ushuru. Lakini ndugu yenu akaja akalia kwa moyo wa dhati akisema nimedhalilisha kanisa, ni kweli nimekosa, nilichofanya hiki hakifai. Furahini, mmempata ndugu yenu. Mungu atusaidie sana. Sasa angalieni msilemewe na hayo hadi ile siku ya ghafla. Tumeonywa tusilemewe na hayo. Tusikeshe kulemewa na hayo. Tukeshe kufanya akili zetu ziweze kumwelewa Kristo Yesu na kushikilia imani. Israeli alitolewa vizuri Misri, lakini akafika katikati imani ikaanza kutikisika. Mungu yule yule aliyempitisha bahari ya Shamu anamtilia mashaka hapo mbele. Na kupita bahari ya Shamu sio mchezo, isikie tu wewe. Wewe isome hiyo hadithi, soma tu alafu iache hivyo hivyo, yasikukute. Umewahi kukatiza katikati ya maji yanavuma, yanashuka kana kwamba yatakufunika. Alafu unaambiwa jikaze hapo hapo. Huku unatembea. Unatokeza kule mbele. Yaani ile unajua uko kati, alafu kuna wenzako wako mbele na unasikia kelele ya maji. Unaweza ukajikuta unaambia kaza na ongeza spidi, yasije akashuka sasa hivi hapa. Huyu Mungu anakutendea miujiza kama hii, unafika kule alafu bado unamtilia mashaka. Rudi kwenye kitabu cha tulisoma fungu kuu, kitabu gani? Luka 20 na ngapi? 22 fungu la ngapi? Hey, jamani ni 22 kweli? 21. Muwe macho mioyo yenu isije ikalemewa na anasa, ulevi na shughuli za maisha haya, la sivyo siku ile itawajieni ghafla. 35. Kwa maana itawajia kama mtego wote wanaoishi duniani pote. Fungu la 36. Muwe basi waangalifu, basi salini daima, ili muweze kupata nguvu ya kupita salama katika mambo haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya Mwana wa Mtu. Ili muweze kupita salama, basi salini daima. Basi salini daima. Naomba unitazame vizuri ninapotoa mfano huu. Unapochukua wembe, ukachukua na sumaku, ukachukua au msumari, ukauweka msumari katika sumaku au wembe usiku mzima, na baadaye ukatoa ule msumari au wembe katika ile sumaku, ukapeleka katika wembe ambao haukulala kwenye sumaku. Huu ambao umelala kwenye sumaku utauvuta wembe ambao ulikuwa haujalala kwenye sumaku. Kweli si kweli? Ni kwa nini? Ni kwa sababu huu wembe uliokuwa kwenye sumaku umeambukizwa sumaku. Sikia, maombi yanakusaidia uwe connected, uunganishwe na Mungu ili uendelee kupata usumaku wa kimungu. Haleluya, haleluya. Ndiyo maana nasema salini namna gani? Daima, daima. Mliokuwepo nilisema hivi, sio lazima mpaka eti upate sehemu hivi upige magoti uombe, hata kama uko unatembea.
Unaweza tu kaongea na Mungu wako. Ngoja niwape mfano. Siku moja nilikuwa na hawa ndugu zangu wa vijana MahubiriTV, tumeenda kufanya kazi mahala fulani. Sasa wakati niko mimbarani naendelea kufundisha, niko mimbarani, ghafla nikiwa mimbarani pale nikasikia kitu kimenigonga kifuani upande wa kushoto. Pup. Kwa hiyo najaribu kuvuta pumzi, siwezi kuendelea kuongea. Na mtaalamu wa afya yeyote ukimwambia hivyo anakuambia ni dalili za shambulio la nini? La moyo. Kwa nilichofanya ni nini? Niliita tu mtu mmoja, nikamwambia naomba unisomee mafungu yafuatayo. Ilikuwa ni mafungu ambayo naendelea. Kwa badala ya kusoma mimi nikampa yeye asome. Kwa wakati anasoma mimi nipo kwenye kibweta nyuma tu hapo, hata kuna aliyejua, nipo kwenye kibweta tu. Nikatulia palipotulia, anaendelea kusoma, mimi huku naongea na Mungu. Naambia Mungu ni rahisi namna hiyo. Kazi ni ya kwako, mimi sihusiki. Kwa usipomaliza kazi yako ni juu yako wewe mwenyewe. Nikamwambia Mungu, nilikuwa naongea na Mungu yani kibabe ya kiroho. Nikamwambia Mungu, mimi nina muishilio ila wewe huna. Oh, hata kama mimi nikipotea hapa, kazi yako utafanya nini? Itaendelea. Kwa hiyo kama umeamua kazi yako iende hivyo, songa mbele. Ila kama unaamua kwamba niendelee niwaambie watu maneno yako wasikie vizuri, ondoa hayo maumivu. Dakika za kuhesabu tu titi, yakaondoka. Sasa kwa mtu ambaye haelewi Mungu anafanyaje kazi, angeambia waumini tusimame tuombe kidogo kwa jina la Yesu. Kemea kabisa kabisa. Wakati nataka tu kuongea tu. Mnabari kwa mujibu wa maandiko inasema hivi, na mkiwa katika kuomba mimi Bwana nitajibu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Nini madhara ya kulemewa na masumbufu ya dunia hii? Moja hapo ni shughuli kama nilivyozisema. Naomba uende kwenye kitabu cha, fungua kitabu cha Mathayo sura ya 10. Samahani kidogo. Sura ya 13. Sura ya 13. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Nimeshukuru wa kusubiriwa ni hakuna. Maana kitabu ni Mathayo, sio Malaki. Kuna vitabu vigumu kwa kweli, hata mimi siwalaumu mkipekua sana. Habakuki, Yuda ni ngumu, huwa haisomwi somwi sana. Fungu la 22. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Ile mbegu iliyoanguka katikati ya miti ya miiba ni mfano wa mtu asikiaye hilo neno, lakini wasiwasi wa ulimwengu huu. Kwako imesemaje? Ha? Kiswahili cha kizamani. Cha kizamani kimesemaje? Shughuli za dunia. Cha kisasa mimi ndo nimekipenda hapa. Anasema hivi, wasiwasi wa ulimwengu huu na anasa za mali hulisonga neno hilo, naye hazai matunda. Mgogoro huko hapo, naye hazai matunda. Anasema kuna kitu gani kinamtawala? Wasiwasi wa dunia hii. Na shida ya dunia hii ni kwamba imetafsiri mafanikio kidunia na sio kimungu. Niwakumbushe kidogo. Mafanikio kwa mujibu wa dunia ni nini? Ni gari zuri, si ndio hivyo? Mafanikio kwa mujibu wa dunia ni nini? Ni nyumba nzuri. Ha? Naongea na watu au na binadamu? Alafu mafanikio kwa mujibu wa dunia hii ni mashamba na mali. Lakini sikiliza, you can have a house without home. Unaweza ukawa na nyumba lakini huna, si niseme familia au niseme nyumbani, huna mji. Hicho ni kijita bwana. Kwamba mji wangu.
Ukawa na nyumba nzuri lakini huna amani. Ha? Unaweza ukawa na gari zuri lakini hulifurahii. Laiza, si mnamfahamu bilionea? Ameshakuwa maarufu sasa hivi. Na juzi kashusha mzigo mwingine wa nguvu. Sasa ngoja nikwambie, muoneni Laiza jinsi alivyo. Mmewahi kuona mavazi yake anayovaa? Hajaacha rubega yake. Piga rubega yake vizuri. Mguuni ndio sijamwangalia kama anapiga bado General Tyre au nini. Lakini yuko vile vile kabisa. Lakini ana furaha ya maisha, wala hana tatizo lolote. Sasa sikia, shetani anajua kwamba akikuletea wasiwasi kuna vitu anavifaulu kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu akasema mahala fulani hivi, msijisumbue mtakula nini, mnywe nini. Anasema mkitaka mfanikiwe vizuri kwenye maisha kimungu, kwanza utafuteni ufalme wa nani? Wa Mungu na haki yake. Alafu haya mengine, sisi tumeanza kutafuta haya mengine, lazima uwe na msongo. Na shetani anajua hilo kabisa, sema sasa ngoja niwaonyeshe jinsi ilivyo, apate msongo kabisa kabisa kabisa. Nilikuwa najaribu kuangalia kwa haraka haraka hapa ni mambo gani ya haraka ambayo yanasababisha msongo au kiwango cha msongo kimepanda kwa kiasi gani duniani. Kitu ambacho kimenishangaza ni kifuatacho. Anasema hivi, utafiti uliofanyika mwaka 2019 unasema hivi, 77% ya watu wamekuwa na dalili za msongo za mwilini. Nikisema mwilini namaanisha physical symptoms. 77%. 73% wamekuwa na dalili za kisaikolojia, maana ziko tofauti. Na hapa kwenye saikolojia hapa ndipo inapiga mpaka ya kiroho kabisa, zinakuwa hapo hapo. Sikiliza, 33% walijigundua kwamba wanaishi katika msongo mkubwa, kwa hiyo wanahitaji msaada. Hebu tuende vizuri hapa kidogo, tuongee kawaida kawaida sasa katika lugha ya kwetu ya hapa Kikuyu Dodoma hapa. Kama 33% wamejigundua kwamba wana msongo, wanahitaji msaada, ina maana waliosalia wana msongo na hawajijui. Ha? Hawana habari kabisa. Hata leo nitakapogusia machache ndipo utaanza kushtuka, hivi kumbe na hiyo ya kwangu pia ndio yenyewe. Lakini uko hapa na hujui kabisa. Ndio maana Yesu anaonya, anasema angalieni msilemewe. Na hii ipo ndani ya uwezo wako. Unaweza kabisa ukasema hii siitaki, ipo kwenye uwezo wako kabisa. Nakupa mfano. Mtu anakutukana alafu unakuwa na msongo. Kiukweli huyu mtu hahusiki na msongo wako. Habari ya kwako. Hahusiki. Ila wewe ndio umeamua ahusike. Mfano, anakwambia mbwa wewe, alafu unaumia. Kwani wewe ni mbwa? Sasa mgogoro ni yeye au ni wewe? Yaani ukishaanza kuumia ina maana umekubali alichokuambia. Jamani, jamani, jamani. Yaani kuna tabu kubwa kabisa. Hebu sikia sasa, niende tu kwa haraka haraka mambo manne, 1, 2, 3, 4 yanayosababisha haraka haraka ambayo yameonekana ni chanzo cha mzigo huu wa maisha na inakumba Wakristo kiasi kwamba mtu yupo kanisani, unahubiri, lesoni inajadiliwa, anakutazama namna hii, unafikiri ameelewa. Kumbe wakati unapoongea mawazo yako mbali, anawaza hivi kweli nitarudi nyumbani kwa yule baba tena leo usiku wa leo? Mwingine hapa anasema hivi ninarudi, yule mama anakutana naye kweli mlangoni? Si pastor angalau apige pige mahubiri aende hata mpaka saa 5:05, nikirudi yule mwanamke amelala. Yuko mbali kabisa. Yesu anasema angalieni msilemewe. Niliwaambia mchungaji alihubiri mahali, mama mmoja analia. Pastor akasema, Roho wa Mungu amegusa mtu wake hapa, anamvuta karibu na Kristo. Kwa hiyo pastor anakoleza mafungu kabisa. Njoo kwa Yesu. Kushuka pale mama akamfuata na machozi yake. Anambia mchungaji, nasikitika unavyodanganya watu mimbarani. Ndio maana ulikuwa unalia sema, yani nimeumia kabisa. Kwa nini? Unawaambiaje watu kwamba shetani hawezi kuonekana? Mimi ninaye hapo nyumbani kwangu. Huyo baba hapo ni shetani kabisa. Hebu sikia. Kitu cha kwanza kinachoongoza kuleta msongo ni matatizo ya kifedha au ya kiuchumi. Ulipaji wa bili, madeni, SACCOS, vikoba, marejesho. Hapo nimepiga Ikulu. Maana kuna mtu yuko hapa anasema na marejesho jioni ya leo pastor. Yaani inafikia kiwango hata ukiona gari linakuja pale kwako hulijui. Unachungulia kwenye dirisha kwanza, pap. Anaweza akawa nani huyo sasa? Huyu simuelewi vizuri huyo. Watoto kija hapa mwambie sipo. Unawahi ndani huko unatulia. Na ulivyo wa ajabu, umeshaingia chumbani kwako umejificha, lakini huamini kwamba hawataingia, unaamua kuingia mpaka uvunguni mwa kitanda kabisa, unajificha huko ndani. Na sasa sikiliza, kwa taarifa yako, una tatizo la allergy, umesahau chini kuna vumbi. Kwa hiyo umejificha huko wako sebuleni hapo, anauliza vumbi linashughulika, na vumbi ni aminifu kabisa kuingia kwenye pua, chafya itakutoa. Sasa mbona tunamsikia yuko hapo ndani? Mgogoro ni marejesho. Mungu atusaidie katika hili. Ngoja nikwambie kitu ambacho ni cha hatari kabisa kabisa kabisa, ni kwamba unapoendeleza msongo wa kiuchumi katika ubongo wako, unashusha uwezo wa mapato katika maisha yako. Hii ingie, kwa sababu uwezo wa kutenda kazi unashuka kabisa. Hivi mna habari kwamba matatizo huvuta matatizo? Naongea na watu au na binadamu? Matatizo huvuta nini? Na faraja huvuta nini? Faraja. Ndivyo ilivyo. Angalia siku ambayo una kidole mguuni ambacho umeumia, umekifunga kitambaa, ndicho kinachogongwa siku zote hicho hicho. Sijui kama mmegundua hiyo. Hicho hicho ndio ukitoka pale pale. Mbona kama vile haya mawe yanaona? Namba mbili ni matatizo ya kiujumla ya maisha, ikiwemo kupoteza watu tunaowapenda. Hapa namaanisha vifo. Mtu wa karibu na wewe inaleta msongo sana. Lakini tujifunze kwa Daudi. Kwa hili mimi Daudi ni hero, namkubali sana. Wakati Daudi mkewe, huyu mke wake wa pili, si mnamfahamu mke wa pili wa Daudi? Yule wa aliyemchukua kwa mwenzake wa Uria yule. Alikuwa na mimba. Mungu akamwambia kwamba huyo mtoto lazima atakufa, atapata adhabu ya kosa lako. Daudi alikuwa ni mtu ambaye hapendi mtu mwingine aadhibiwe kwa makosa ya kwake. Ndivyo alivyokuwa siku zote, alikuwa hivyo. Hata wakati amekosea, Mungu akaanza kupiga taifa kwa tauni. Daudi kilio chake alikuwa anamwambia Mungu, kondoo hao wasio na kosa unawapigia nini? Niadhibu mimi ndiye niliyekosa. Ila Mungu anamwambia umekosa kama kiongozi, kwa hiyo adhabu inatandika wote. Sasa kwa mtoto wake wakati yuko kwenye hali mbaya, Daudi alifunga na kuomba, akavaa magunia, anaomba, anaomba mtoto apone. Na mnakumbuka Daudi alikuwa ni nabii. Ha? Mnakumbuka Daudi alikuwa anakemea pepo kwa Sauli, eh? Kwa hiyo kama ni karama ya uponyaji alikuwa nayo. Kwa hiyo sasa anataka aitumie nyumbani kwake. Anaomba, anaomba, mwisho watumishi wake wanakuja naambia mtoto amekufa. Sikia maneno ya Daudi. Anaambia watumishi wake, nileteni maji nioge, nileteni mafuta nipake, nileteni nguo nivae, leteni chakula nile.
Unajiuliza, msiba wewe ndio unakula. Sema nilichokuwa nakiombea kimeondoka. Kuna haja gani ya kuendelea kuteseka? Nisikilize, uliyefiwa, unayenisikiliza sasa hivi, hii ni kwa ajili yako. Usibaki katika msongo wa mwenzi, mtoto au nani ambaye ameshaondoka. Huwezi kureverse. Imetoka, kubaliana na hali halisi, tengeneza maisha, subiria asubuhi njema. Usikubali kujiingiza kwenye msongo. Mwige Daudi, vua magunia, vaa mavazi. Kwa lugha nyingine, acha maombolezo. Unaweza kusema, mchungaji, huelewi jinsi inavyouma. Naomba unitazame hivi nikuambie. Mungu ana akili kuliko sisi. Anajua kwa nini aliruhusu mpendwa wako alale. Siku tukifika mbinguni utagundua uchaguzi wa Mungu ulikuwa sahihi kuliko wa kwako. Utakuja kugundua kwamba wewe ulikuwa unalilia aendelee kubaki, na Mungu anajua kama angeendelea kubaki angepotea completely. Kwa Mungu anasema, mimi kwa vile naona kule mbele, no, siwezi kuruhusu. Hapa hapa ambapo imani yake iko vizuri, tarehe zake zimefika, ngoja apumzike ili ukutane naye baadaye. Unajua kwa nini Biblia inasema kwamba tutafutwa machozi? Utajiuliza, hivi mbinguni kuna kulia tena? Kuna kulia kwa sababu ya yale ambayo ulikuwa unamlaumu Mungu, anakuonyesha katika uhalisia wake, ndipo unagundua wewe ndio ulikuwa mjinga. Mungu atusaidie sana tuelewe hili. Ukielewa hili, pakitokea chochote katika maisha yako Mungu amekiruhusu, hutaanza kuingia kwenye msongo. Utamgeukia Bwana na kumwambia, una akili kuliko mimi, umeliruhusu, jina lako lisifiwe. Unasonga mbele. Unaingia hasara katika biashara yako, alafu unaamua kujinyonga. Ina maana kwamba uhai wako na hayo maduka vina thamani ambayo inafanana. Yaani umelinganisha uhai wako na duka na gari limeungua, eti unaenda kujinyonga, unajirusha. Wewe binti, hey, wewe binti, wewe mvulana wewe, eti unajinyonga kisa umeachwa. Kunywa sumu kabisa. Kwa nini? Fatuma amegoma nisimuoe. Hiyo tu unakunywa sumu. Masumbufu haya yasiwalemee. Sikia, kazi au shule imekuwa ni sehemu nyingine ya msongo. Kazi au shule. Hapa naongea na wafanyakazi na wanafunzi, naomba mnitazame. Hizi kazi hizi. Kwanza kuna sehemu nyingine tunamuingiza shetani ambaye hata hahusiki. Niwaambieni, kuna vitu shetani mwisho atasema hapa wamenisingizia, sihusiki. Sasa ngoja nikwambie hii kusaidia. Baada ya kale ka ugonjwa mchungaji Masiro anakotufundisha hapa kuingia duniani, binadamu wote ni vichaa. Umenisikia? Kila mtu ana kaukichaa kake. Ukitaka ujue mkasirishe, au rekodiwa siku umekasirika mle ndani, alafu baadaye uko umetulia, wa play usikie maneno ulikuwa unaongea. Hivi ni mimi huyu tena we? Ndio maana huwa nawaambia wavulana, wanaume wote mliooa, mkeo akikasirika, akikufukuza kabisa, toka hapa, hana maana toka hapa. Na wanawake ni wazuri sana kwa sababu yeye akikukasirikia, akikupiga, anatumia mto. Chukua mto anakurushia, toka hapa, lione. Ndipo ujue kwamba wao huwa wako tofauti na sisi. Sisi hasira zikipanda ni ngumi. Sasa sikiliza nikwambie, usitoe ahadi au kiapo ukiwa na furaha sana au ukiwa na hasira sana. Maana wakati wa akili sio zako, unaongozwa na ukichaa. Ndio maana wengine wanadanganywa wakati wa kuchumbia, anadanganywa, sikuachi kabisa hata iweje. Yaani saa ile ni kichaa anaongea hivyo vitu. Subiria apone. Akipona anagundua Aliongea vitu ambavyo sio. Mungu atusaidie sana. Mtu mwenye hekima, hata kwenye vikao, naongea na wazee wa kanisa hapa, kwenye vikao, ukajikuta kwenye kikao umetibuliwa na mtu, hasira zimepanda, na kushauri usiongee. Nyamaza kabisa kabisa. Waambie, sema, waambie naomba mniache, nitaongea siku nyingine, ili hasira itulie, uongee ukiwa na akili timamu. Shule, kazini. Sasa sikia hii nikwambie, kazini shetani hahusiki. Kama kuna migogoro ya kazini ambayo shetani anahusika, labda ni 30% tu. 70% yote ni shida za kibinadamu, udhaifu wa dhambi. Kwa hiyo ukiona mtu anakuonea wivu kazini ni kawaida. Yaani kiukweli hata wewe una wivu ila hujijui tu. Ukitaka ujue, jisikie wakati mwenzako anafanya kazi vizuri, anasifiwa, unajisikiaje moyoni? Ndipo utajijua na wewe una matatizo ila hujijui. Bosi awaite wote pale aseme jamani, leo nampongeza fulani, kazi yake ni nzuri. Jipime moyoni, wakati anapongezwa unajisikiaje? Unacheka, lakini tabasamu la kutoka China. Tabasamu la Kichina. Kuna Mchina aliulizwa, do you know Jesus? Anasema, oh, don't worry, just show me the original, I'll make a copy for you of Jesus. Anafikiri Yesu ni product. Wao wamezoea kutengeneza fake. Unajua kuna matabasamu ya picha, ya kupigia picha. Jipangeni, watu wanajipanga panga. Haya. Mwenye kamera tuhesabie ili tutabasamu kidogo. Sema tizi. Kwa hiyo unakuta mtu anacheka. Mbona mmenuna? Cheka kidogo. Mtu anapiga. Lakini ile tabasamu haikutoka moyoni kabisa. Jipime wakati unamsikia mwenzako anasifiwa pale kazini. Kicheko unachocheka, tabasamu unalotabasamu linatoka moyoni au ni maumivu? Unasema laiti ingelikuwa ni nani? Ni mimi. Usijipe msongo na mtu anayekupiga vita kazini hata kidogo. Usiruhusu msongo huo utokee, kwa sababu ni hali ya kawaida ya ubinadamu, ni madhaifu ya kibinadamu. Tena nikwambie ili kusaidia kwenye maisha yako, mashambulizi unayoyapata yatumie kama mafuta ya kufanya kazi zaidi. Au pastor, wananirushia mawe sana. Mgogoro sio wanaokurushia mawe, tatizo ni wewe, mtazamo wako. Wanakurushia mawe ndio, na kupongeza, unarushiwa mawe, na kupongeza sana, maana kuna kitu unafanya, ndio maana mawe yanarushwa. Kama ungekuwa ufanyi kitu asingerusha mawe. Wewe umewahi kuona watoto wanapiga mawe mwarobaini? Wanataka nini humo kwenye mwarobaini? Lakini angalia miembe au ubuyu huku kwetu Ugogoni huku. Unajua miti ya ubuyu kuna mitamu sana, mingine sio mitamu sana. Kale ambako ni katamu, subiria uone mawe yake. Sasa ngoja nikufundishe kutumia mawe ili kusaidia. Na uzuri anayeongea na wewe ni binadamu aliyezaliwa hapa. Sijashuka kutoka mbinguni, niko hapa hapa na kufundisha personal experience ambayo mimi naitumia kwenye maisha yangu. Mimi ukinirushia mawe na yakusanya kujengea, sikurudishi. Haleluya. Kosa unalofanya wewe ukirushiwa mawe na wewe unarusha. Ujinga huo. Wewe unatukana na wewe unatukana. Mtu anakufanyia hivi na wewe unamrudishia. Hatufanyi hivyo. Tukirushiwa mawe tunayachukua, tunabadilisha kuwa kokoto kwa ajili ya zege. Yakusaidie kwenye maisha. Haleluya. Haleluya. Badili mtazamo. Na kwa taarifa yako wewe pale kazini kwako, pale chuoni kwako, unapata msongo. Ngoja nikupe hii. Ambaye hawezi kusemwa duniani ni yule ambaye hajazaliwa. Hata mimba inasemwa. Mama watu ana mimba yake anapita anasema, kama sio miezi 9 hii itakuwa nani? Sasa inakuhusu nini? Miezi ya mama wa watu.
Mimi kuna saa nikisikia story nyingine mpaka nacheka kabisa. Unakuta ni watu wamekaa na mjadili, mama watu anapita, tumbo limefunga mpaka kule. Anatembea mpaka mwendo umeshabadilika, mama wa watu ana kakiume aka. Hii style. Kana wahusu nini kakizaliwa kakike? Mna shida gani? Mungu akusaidie baada ya hapa uachane na msongo huu. Haleluya. Haleluya. Jifunze kuishi katika uhuru wa kumtegemea Yesu Kristo. Jifunze kuifurahia neema. Tuko chini ya neema ndugu zangu. Chini ya neema kuna raha, misongo hairuhusiwi. Sasa unasema pastor, utakwepaje msongo? Kubadilisha mtazamo. Kwa sababu kuna vitu huwezi kuvibadili kwenye maisha, ila wewe ukibadili mtazamo wako kuhusu vitu vitabadilika. Haleluya. Sasa sikia hii ikusaidie na yenyewe. Tumeruhusiwa kuwa na hasira kibibilia. Imeruhusiwa kabisa. Ipo. Hilo fungu lipo, tumeruhusiwa. Inasema muwe na hasira lakini msitende nini? Ehe, inakuwaje? Anasema jua lisichwe na hasira yako kifuani. Yaani wewe umepewa uwezo wa kustahimili hasira mpaka jioni. Ikizidi tu ugonjwa. Sasa itakuja kwa staili nyingi, kichwa kinauma, mwingine anakuambia nasikia mgongo unauma. Hapo ujue tayari msongo umeanza kukamata. Hasira ambazo hazina sababu, ujue tayari umeshakamatwa tayari. Msongo umeanza kufanya kazi zake. Dalili nyingine ni kucheza cheza kwa misuli ya mwili. Unaweza ukasikia tu hapa hivi hapa. Kuna saa tu umetulia tu hapa, mwingine hapa unasikia tuko sawa eh? Mwingine jicho linacheza. Likicheza kuna mtu atakufa. Kuna mmoja aliniambia nasikia jicho langu linacheza kabisa, kuna kitu kibaya. Nikamwambia msongo. Leo sina msongo. Sasa iko hivi, unaweza kwamba ulikuwa na msongo siku tatu zilizopita, lakini mwili ukaja kujibu baadaye. Naomba nitumie tasfida hapa kidogo, nipunguze ukali wa maneno. Tunasikilizana? Mojawapo ni kukosa hamu ya kula. Sasa baada ya hapo, badala ya kutatua mgogoro ya kwamba kuna shida kwenye akili yangu, unaanza kukimbilia vidonge vya Viagra. Baadaye vinakwenda kupasua mishipa, unakufa. Njoo tuangalie shida iko wapi hapa. Kuna msongo uko hapa. Homoni hazijakaa vizuri kwenye mwili wako. Kuna moja ikizidi inamzima mwenzake. Njoo tuibalansishe hapa. Sasa unasema pastor, tunabalansishaje? Badili mtazamo ndio kitu cha kwanza. Biblia inasema furahini katika Bwana siku ngapi? Tena nasema furahini. Ukishaambiwa furahini, ina maana kuna saa inatakiwa uchague kufurahi. Sasa wengine wanasema wasafiri wa kwenda mbinguni haturuhusiwi kucheka. Hiyo mbingu yako mbingu gani? Inatakiwa tuendeje? Anasema kwani kwenye Biblia ulisoma wapi Yesu Kristo alicheka? Kwa hiyo na wewe umekuwa Yesu. Hivi una habari kwamba Yesu alivaa nguo moja na unaweza kuvaa nguo moja? Kweli kwenye ndoa, mama, baba, kwenye ndoa yenu hakuna hata siku moja ambayo hapo ndani mnacheka. Mara ya kwanza ulianza na honey, sweet, baby. Ikabadilika. Unaanza kuita jina direct. Ikabadilika. Sasa hivi hata jina huiti. Ni we. Nisikie kidogo ili utoke katika utumwa ulionao. Furaha unatakiwa upange, uamue kwamba nimeamua kuwa na furaha. Usipoamua haiji.
Ndio maana Biblia inasema furahini katika Bwana siku ngapi? Zote. Yaani umeambiwa furahi, kwamba amua sasa kufurahi. Mtu mmoja akanitumia kadondoo, alisema watu wa Mungu wanaomngojea Bwana. Naongea na nyie, mnanielewa nikisema nyie. Hawatafurahia kwenda picnic maana huko kuna dhambi. Nikaitazama picnic ye. Wewe hutaki kwenda picnic. Sikilizeni, msifanye dini kuwa mzigo. Yesu mwenyewe alihudhuria harusi. Habari ya kwako. Yesu mwenyewe anaenda harusini. Na siku ile hakuhubiri, ila aliwatwanga juisi. Yesu akatoa ofa ya juisi harusi nzima. Juisi ina wokovu. Na kuuliza, juisi ina wokovu ndani yake? Hamna. Yaani unili watu wafurahie. Amo, Dorcas, sijui idara ya vijana, sijui idara gani, wote nisikilizeni. Sio kwamba kila siku ni kupiga kwata, kila siku ni kuja. Pankeni siku moja nasema vijana sasa twendeni tukasome nature. Mnaenda wapi? Udzungwa. Mnaenda wapi? Tuna mbuga yetu iko hapa Iringa, inaitwaje nikumbusheni bwana? Ruaha National Park. Mnaenda hapo Ruaha, angalau tu ukiona twiga anavyotembea namna hii, akili yako inahama kwenye mgogoro wa SAP ya chuo. Unaanza kumwangalia twiga jinsi alivyo, unaanza kufurahia. Pankini jamani, kweli Mtanzania umezaliwa hapa, mzungu anatoka Ulaya, anatoka Marekani, anakuja hapa, anajua twiga anayofanana. Wewe unaulizwa unajua simba? Sema, kwenye picha. Mungu atusaidie sana. Masumbufu ya dunia hii ifikie kiwango uyakatae. Haleluya. Sasa unasema pastor, na shida ya pesa, na shida ya kiuchumi, nisiwe na mawazo kweli? Na mimi nikuulize, angalia Yesu anavyosema. Yesu anasema, ni nani kati yenu kwa kujisumbua kwake ameweza kuongeza kimo chake angalau hata sentimita hii moja? Haya, na mimi nikuulize, unapokuwa na msongo sana kwa sababu huna hela, msongo wako umeongeza ngapi? Unaweza ukatazama usema, pastor, kwani huishiwi pesa? Naomba unitazame, niangalie hivi. Mimi naishiwa pesa kwenye wallet, ila sio rohoni. Wallet yangu inaweza ikawa na zero, ila rohoni ninazo. Kwa sababu mimi kwangu pesa ni namba. Za kwangu mimi pesa nilishawekewa na Yesu Kristo tayari. Yaani ili niishi haitegemei shilingi, inategemea atakavyosema yeye. Yeye akisema nivae suti, hata kama sina hela, atakupiga tu hapo hapo tu ulipo tu, katazama hivyo, sema kesho nimletee suti. Kwa hiyo mwenyewe tu na pastor, kuna kasuti hapa nimeona kana kufa. Kwa mgogoro sio pesa, mgogoro ni kumtegemea Yesu Kristo. Wewe tafadhali sana. Ngoja nikwambie ninapokwenda kumalizia sasa ili kusaidie. Hata ukileta sadaka yako ya kambi, usilete sadaka kwa unyimifu kwamba natoa kidogo ili nikabaki baki na nyingine. Nikwambie hivi, unavyoniona hivi, degree yangu ya kwanza sikusomeshwa na kanisa. Kama walinichangia kidogo kidogo, nikisema kidogo ni kidogo, mpaka namaliza. Nilisoma kwa staili ile ya Mathayo kama ndege. Kuna saa inafika kabisa na kwama kabisa kabisa, mitihani imekaribia, sijalipa ada. Mungu anavyoleta mtu wa kunilipia hata mimi nashangaa. Unashangaa mtu anaibuka tu tip. Na niwaambieni wale ambao mlikuwepo Dodoma mwaka 2005. Shemeji yangu anakumbuka Owino. Hapo Dodoma kati hapo. Nimekuja kwenye makambi sina hata ndururu ya ada. Mtu mmoja ananiambia, unaenda kwenye makambi mwanafunzi na huna ada, badala ya kwenda kuchakarika huko. Nikamwambia Bwana ataniletea. Nikaja nikahubiri hapo.
Tumehubiri hapo wakati Pastor Alex Juma yuko hapo. Hubiri makambi tumemaliza hapo. Tuko na Pastor Mjema na Pastor Ngusa. Wale ambao wanakumbuka miaka hii. Kuna mtu mmoja akakatiza tu hivi. Nikamwambia Pastor Mjema, nikamwambia huyu ada yangu inamuhusu. Akaniambia unamfahamu? Nikamwambia hata simjui. Ila rohoni huyu atailipa huyu. Sasa utamwambia? Akamwambia wala simwambii. Aliyenituma atamwambia. Metulia tu pale, mnamfahamu Mjema, akawa ananicheka, anasema wewe acha utundu wewe. Metulia tu pale kidogo, Pastor Alex Juma anakuja anasema, wachungaji, kuna mtu mmoja anataka muende mkale nyumbani kwake chakula cha jioni. Akamwambia Mjema atakuwa ndio yule. Mjema anambia wewe bwana mdogo unamjua? Nikamwambia ni yeye. Kweli kufika jioni yule yule exact ndo anakuja pale. Tunapanda kwenye magari tunaenda. Kufika kule sasa, wewe Pastor Mjema ananiambia, hivi umejuajuaje? Nikamwambia tulia, na hata hapa simwambii, ila ada inatoka. Ile tunatoka nje pale, tunaagwa wachungaji, tunaondoka. Ile mtu akasema, mchungaji, naomba namba yako ya simu. Sasa ukisema mchungaji tuko wanne, si kila mmoja anageuka. Na unajua Mungu akikuthibitishia vitu, acha kujipendekeza. Ni mgogoro huko hapa. Mimi hata sikugeuka. Wengine wakageuka pale. Yeye mwenyewe akasema, huyu mdogo. Unataja kama unataka unataja zote mfululizo pale. Mpaka nakwambia sijarekodi vizuri. Akachukua namba, nikarudi Uganda, sina ada, naenda kwa imani. Nikasoma wiki ya kwanza, wiki ya pili, nikasoma wiki ya tatu. Naendelea kutolewa darasani tu. Kuna saa wanafika pale hawajui cha mchungaji, hawajui cha mtu aliyesoma business, hawaelewi. Wanakuambia hapa ni pesa. Natolewa nje, napelekwa kwa business manager, nafika kule business manager ni mtu wa Zambia. Alikuwa anapenda kunitania tania sana. Ananiambia unajua tangu Rais Chiluba ashike madaraka kule Zambia wakati huo, anasema tukimwona mtu mfupi hatumwambii ni mfupi, tunasema ana urefu wa kiraisi, presidential height. Kwa hiyo kila nikifika anasema wewe Chiluba umekuja kuniusomea mafungu hapa. Hapa sitaki mafungu, nataka pesa. Nikamwambia kwa sababu umetaka mafungu na kusomea. Biblia inasema akuombaye mpe. Kwa sasa umekuja kuniomba nini hapa? Nikamwambia nakuomba unipe muda wa ziada, hela zangu zinakuja. Haya, rudi. Nikarudi kule, nikarudishwa tena, nikamwambia mmeongea mdomoni. Nikamrudi nikamwambia mzee niandikie kanoti kidogo. Akaandika kanoti akasema mwacheni endelee kusoma. Mwisho kabisa yule mzee alinichoka. Kwa sababu mara ya mwisho nafika kanambia nimekuchoka, nikwambie nimekuchoka kwa sababu hizo pesa zako mbona haziji? Kila saa unasema zinakuja. Tunasubiri haziji. Nikamwambia mzee nikwambie zinakuja. Akaniambia nenda. Sasa hivi uingie darasani. Nikafika pale darasani siku hiyo nakumbuka nikaingia, mwalimu aliyekuwepo ni mtu ambaye tunaheshimiana sana, akaniambia kaa, lakini wakija kukutoa tu watakutoa tu. Nikamwambia sawa, niache nisikilize mawili matatu. Nikakaa dakika za kuhesabu kweli. Wanaokagua vile vikaratasi wakaja sema toka. Nikaenda nje ya mti. Hao wanafunzi wa Bugema wanajua kuna mti huko nje ya library hapo. Nikaenda hapo nikatulia, nikawasha simu yangu. Ile nawasha simu tu, simu inaita. Kuangalia namba za Tanzania, landline. Napokea top. Ni yule yule mtu wa Dodoma. Mchungaji hujambo? Sijambo. Hujambo kabisa. Kabisa sijambo. Anasema sasa sikiliza. Nimeota, nimehangaika sana. Na kuona huko mahali kama umeshika tama hivi. Nini kinachoendelea? Nikamwambia ada. Hebu mwachie Yesu hicho kitu ambacho kinakusumbua. Hata kama ni ugonjwa. Hebu mwachie yeye. Usimpangie namna ya kukuponya, usimpangie. Mwambie nimekuja kwako, fanya unavyofanya, niondolee mzigo huu. Kumbuka tu maneno yake, anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo.
Kumbuka tu hayo, yatosha. Na kusihi ukishatoka hapa, baada ya hapa, kile kitu kikija tena ubongoni mwako, maana najua kitakuja, kitakliki tena, kitajaribu kukumbusha tena, kitakuja tena, kikijaribu kuja tena, usikiache hivyo hivyo, kipe majibu, kwa sababu hiyo ni roho. Umenisikia? Hiyo ni roho, lazima uijibu. Iambie, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Iambie, wewe huna nafasi kwangu, nimekombolewa na Yesu. Acha Bwana ashughulikie mambo yako. Anajua atakavyofanya. Tena yale ambayo hayana majibu ndio saizi yake. Unasema mchungaji, mimi sielewi kwa sababu mpaka sasa hivi nimeshikilia talaka mkononi. Sikiliza, mimi nina ushahidi wa watu walioachana miaka 7, 10 iliyopita na talaka wamerudiana sasa hivi. Usikate tamaa mapema. Anasema mchungaji, mimi nimepimwa tayari, wameshaniambia nimeathirika. Nataka nikuambie, kama aligusa mwenye ukoma akapona, HIV ni kitu gani kwake? Mwachie yeye afanye anavyotaka. Fumba macho yako. Mchungaji Yesaya wakati anapokuja hapa mbele kwa ajili ya ombi na kutukabidhi kwa Bwana na kutua mizigo yetu. Mchungaji anapoomba, wewe moyo wako uachilie kwa Bwana ili Bwana atende kitu.
Wetu Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, baada ya kusikia neno lako kutoka kwa mtumishi wako, wote tumetembea na kusogea mbele, maana kila mmoja ana tatizo katika moyo wake. Wengine kwa sababu ya misongo hiyo imeleta huenda hata shida ya mahusiano, imesababisha huenda migogoro kazini, imesababisha uchumi umepungua, imesababisha kila kitu hakiendi sawa kwa sababu ya msongo huo. Nafahamu ya kwamba sio mapenzi yako ya kwamba tuwe katika hali hiyo. Ndio maana umetuleta katika mikutano hii ili tuweze kusikia maneno ya kututia moyo kama ulivyotutendea katika mchana wa leo. Baba, wana na binti zako kila mmoja ameuleta mzigo wake kwako, na kuomba upokee na ruhusu kuanzia sasa kila mmoja aamini kwamba umetenda na jina lako lipate kutukuzwa. Ruhusu zikatokee shuhuda zinazoonesha ya kwamba umetenda, ili wale walio na mashaka wasioamini kupitia kwa shuhuda hizo wakaamini na jina lako lipate kutukuzwa. Endelea kumbariki mtumishi wako Mchungaji Mbaga, ili katika kipindi kama hiki cha kupatanishwa na wewe katika makambi haya, kila mmoja mzigo wake ukatuliwe na utukufu wako upate kuonekana. Leta na wale wengine ambao bado hawajaja katika mikutano hii na wanapaswa kuwepo hapa. Katika vipindi vichache vilivyobaki kabla ya mikutano hii kwisha, walete waweze kukutana na upendo wako huu. Ni ombi letu tukiamini na kushukuru katika jina lake Yesu. Amen.
Tumesikia mbiu